Na hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, hii ni TanAfrica na mimi ni Simon Mzwanda. Matangazo haya yakirusha moja kwa moja kutoka jijini London nchini Uingereza. Je, ni uraia pacha ama hadhi maalumu? Na moja kwa moja kwanza tuangazie mataifa ambayo yamekataa uwepo wa uraia pacha kama yanavyoonekana pichani. Katika jedwali hili utawaona India ni moja ya nchi yenye diaspora wengi zaidi ulimwenguni kuliko taifa jingine lolote. Na India raia wake ndio ambao wanashikilia uchumi wa mataifa mengi ikiwemo taifa la Uingereza. Lakini swali la kujiuliza mimi na wewe Mtanzania, je, ni kwa nini India hawajakubali uraia pacha mpaka leo? Hayati Dr. John Pombe Magufuli alianzisha ujenzi wa miradi mikubwa kama vile bwawa la Mwalimu Nyerere kule Rufiji, reli ya kisasa almaarufu kama SGR, ufufuaji wa shirika letu la ndege, reli na usafiri wa majini na kadhalika. Na katika miradi yote hii mikubwa hakukuwa na mchango wa moja kwa moja wa kutoka diaspora ama kwa Watanzania wanaoishi nje. Ni ukweli usiopingika kuwa Benki Kuu ina takwimu za fedha ama shilingi takriban bilioni 648 ambazo wana diaspora wamepeleka nyumbani. Lakini Watanzania mtakubaliana nami kwamba fedha hizi hazikwenda kwenye miradi ya taifa kama nilivyoigusia hapo juu. Fedha hizi zilipelekwa aidha kwa ndugu na jamaa au kwenye miradi binafsi ya wanadiaspora wenyewe. Swali la msingi hapa, je, uraia pacha usipotolewa wanadiaspora wa Tanzania tutaacha kusaidia ndugu na jamaa zetu nyumbani? TanAfrica na timu yake nzima inasadiki kuwa ujenzi wa taifa utaendelea hata bila ya michango ya kutoka diaspora. Wakati huo huo, TanAfrica bado tunaamini michango ya diaspora kwa mmoja mmoja na ndugu jamaa na marafiki kule nyumbani bado ni ya muhimu. Hofu kubwa iliyojaa katika timu ya TanAfrica na baadhi ya Watanzania huenda na serikali yetu ni kuhusiana na swala la ardhi kwa ujumla. Tafiti za TanAfrica zinaleta mifano michache inayoweza kukufungua macho ndugu yangu Mtanzania ambaye bado unakuwa na dhana ya uwepo wa uraia pacha. Mfano wetu utajikita katika taifa la Kenya. Hivi sasa nchini Kenya kuna takriban watu milioni 53.7 na hizi ni takwimu zilizotolewa na Umoja wa Mataifa za mwaka 2020. Katika idadi hii ya milioni 53.7 ni watu asilimia 13 peke yake, yani ni sawa na watu milioni 6.9 ndio ambao hawana ardhi kabisa hata kipande kidogo. Eneo la pili ni asilimia 67, yani watu takriban milioni 35.9 wana wastani wa pungufu ya heka moja ambayo karibu ni sawa na hakuna. Eneo la tatu ni zaidi ya nusu ya ardhi yenye rutuba nchini Kenya imehatamiwa na asilimia 20 ya watu. Katika eneo la nne, serikali ya Kenya haitoi ruzuku ya kuwakimu watu ambao hawana ardhi ya kulima au hawana ajira. Na hii ndio hali iliyosababisha walichokita post-election violence ya mwaka 2007 na 2008. Uchaguzi ulisimama kama dalili, ila ugonjwa wenyewe ulikuwa ni uhaba wa ardhi uliokithiri nchini Kenya. Kwa makubaliano mapya yaliyoleta usuluhishi wa ile vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Kenya, ibara ya 4 ilisema utaifishaji na ugawaji upya wa ardhi ni muhimu. Pamoja na makubaliano haya yaliyoingiwa, lakini mpaka wa sasa hakuna kilichofanyika isipokuwa katiba ya Kenya mpya ya mwaka 2010 ilichokifanya ni kuhalalisha hii hali ambayo si ya haki kwa miaka mingine 99. Janga linaloikabili nchi ya Kenya, yani la uhaba wa ardhi, ndiyo janga linalokabili karibia mataifa yoyote tuliyopakana nayo katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Lakini pia ifahamike wazi, wenzetu ama marafiki wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki wanacho kipengele kinachosema land sharing. Wenzetu ambao wana upungufu wa ardhi, basi ikiwa kama tutakubaliana kufanya masuala ya uraia pacha, ifahamike wazi watu hao waliobakia katika mataifa mengine ni lazima wataingia ndani ya ardhi ya Tanzania na kujitwalia ardhi hiyo. Je, watu wa nchi zote zinazotuzunguka wakiwa na haki ya kuja kuishi Tanzania kwa kutumia tiketi ya uraia pacha, Kweli tutakuwa na amani? Lakini labda niwakumbushe jambo moja dogo, ndugu zangu wa Tanzania. Serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa hayati Magufuli ulitatua migogoro ya ardhi 132,363. Aidha, aliongeza ardhi ya kulishia mifugo kutoka hekta milioni 1.5 mwaka 2015 hadi hekta milioni 5 ilipofikia mwaka 2020, na vijiji 920 ambavyo vipo kwenye hifadhi vilipelekwa vibali rasmi vya kuendelea kuwepo huko. Lakini ukweli mwingine ni kwamba Tanzania imezungukwa na nchi zinazoongoza kwa kuwepo na ukame mkubwa kwenye ardhi zao uliosababishwa kwa sehemu kubwa na sheria za kibinafsi za umiliki wa ardhi, sheria ambazo hazizingatii maslahi ya umma. Jambo baya zaidi ni viongozi wa hizi nchi wamekuwa ni weledi wa kulimbikiza ardhi ambayo ni mali ya umma. Matokeo yake husababisha mamilioni ya wananchi ambao wanateseka bila kuwa na ardhi kabisa. Matatizo haya kwa taifa la Tanzania kwa kuruhusu raia pacha kutawapa fursa ya wao kuingia ndani ya ardhi yetu kwa wingi, na sisi tukiwa hatuna pa kwenda, maana huko kwao ambako tunataraji kwenda tayari pameshajaa. Na tukiangalia katika masuala ya kisheria, uhamiaji wa upande mmoja sio uhamiaji, bali huo unakuwa ni uvamizi. Maana raha ya uhamiaji unatakiwa uwe ni pande zote mbili. Ushauri wa TanAfrica kwa Watanzania na serikali yetu ni kuhakikisha wanatoa elimu elekezi ili watu waweze kufahamu nini maana ya uraia pacha, lakini pia watu waweze kufahamu nini maana halisi ya hadhi maalum. Jambo kubwa ambalo Watanzania wengi wanahitaji ni kutambuliwa na uwezo wa kumiliki ardhi ndani ya taifa la Tanzania, iwe mtu mwenye nasaba ama asili ya taifa la Tanzania, ama aliyezaliwa ndani ya taifa la Tanzania, ama aliyezaliwa nje ya taifa la Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayosikia ni ya Simon Mzwanda kutoka TanAfrica TV.